Bwana Yesu asifiwe singles. Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kaa mkao wa kuwa na furaha. Kaa mkao wa kuwa na amani. Kaa mkao wa kupokea neno la uzima, neno linalojenga. Neno letu lina kichwa kinasema, hazina za Mungu ndani yako zinakupa kutawala. Hazina za Mungu ndani yako zinakupa kutawala. Hazina za Mungu ndani yako kama single zinakupa kutawala. Sio mara ya kwanza kuja Morogoro. Tumekuwa tukipita Morogoro, tumekuwa tukija karibu kila mwaka nafikiri toka tumeanza huduma. Kuna namna ambayo tunategemea kuiona Morogoro ikikua, tunategemea kuona Morogoro ikipiga hatua. Kuna hali fulani kama ambayo haijakaa vizuri, yani Morogoro. Haleluya. Bado magorofa ni ya kuhesabu, halafu sio ya kutisha, si ndio? Kwani Morogoro kuna magorofa ya kutisha? Lakini yanaweza kuwa labda ghorofa sijui ngapi hata hazifiki. Lakini sio magorofa tu, hata maendeleo bado. Bado. Lakini huku ndio mji ambao unasikia kuna sukari, sukari zinatoka huku, si ndio? Kuna mchele unalimwa. Mchele unalimwa Morogoro. Hey. Kuna rasilimali, kuna vitu ambavyo vina uwezo wa kuifanya Morogoro yenyewe tu kulingana na kile ambacho Mungu ameachilia kwenye mkoa huu, Morogoro ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mnaniangalia, naona unawaza, hasa huyu anaanza kuongelea habari za Morogoro. Anaanza kuongelea habari za magorofa. Anaanza kuongelea habari street za sukari. Sisi hapa ni singles. Alafu anaanza kuongelea habari za magorofa. Baadaye hata aanze kuongelea habari za kwamba nyie Mungu anawakumbuka kwenye ufalme wako, sio kwamba amewaacha. Sasa mnaanza kutuambia magorofa. Wakati mwingine hapa amekuja anajua yani leo lazima kieleweke. Kama ni kuvalishwa pete leo, isipokuwa hapo basi nikitoka mimi natoka na ring mkononi. Sasa mtumishi anaanza kuongea habari za magorofa. Magorofa na pete wapi na wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema neno linasema hazina za Mungu ndani yako zinakupa kutawala. Kutawala kwa mwanadamu haijalishi huyu mtu ameolewa au hajaolewa. Kama ni Mkristo aliyeokoka, anampenda Yesu, Yesu yuko ndani yake, Yesu anategemea huyu mtu aanze kutawala right in the moment anapotoka kuokoka. Awe ameolewa awe hajaolewa, anategemea mtu huyu aanze kutawala katika eneo ambalo amemweka pale anapookoka. Leo tuko kwenye vizazi ambavyo mtu ameokoka lakini bado anatawaliwa. Vifungo vimemshika, nguvu za giza bado ziko na yeye, sijui marana ya urisi, makorokoro mengi bado yako na yeye. Hamna ambacho anaweza kufanya kikaleta impact yoyote kwenye ufalme. Mungu anategemea wewe pamoja na usingo wako, pamoja na kwamba bado haujaingia kwenye ndoa, hazina alizoweka ndani yako zianze kutumika na uanze kutawala popote alipokuweka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28.
Tasoma. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Rudia tena taratibu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu,
Mungu ameumba mtu. Mungu amekuumba wewe. Haleluya. Kwa mfano wake. Haijaandikwa Mungu akaumba ndoa kwa mfano wake. Imeandikwa Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Anasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Hapa kabla hata ya ndoa Mungu alishaumba mwanaume na mwanamke kabla agano la ndoa halijaingia katikati. Yaani yupo mwanaume, yupo na mwanamke. Ehe, endelea mstari wa 28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawabarikia mwanaume na mwanamke. Mungu akafanya nini? Akawabarikia mwanaume. Haijasema Mungu akawabarikia walioko kwenye ndoa. Mungu akawabarikia mwanaume akabarikiwa, mwanamke akabarikiwa. Hajasema kwamba walipokuwa wameoana Mungu akawabarikia. Anasema Mungu akawabarikia hawa watu, huyu mtu aliyemuumba kwa mfano wake. Akasema zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaa sio kuzaa watoto tu tunaposoma katika Biblia. Kuzaa, Mungu anategemea mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, a born again child. Haleluya. Anazaa, na anapozaa anategemea huyu mtu aongezeke. Yaani kama ni uchumi, Mungu anategemea uzae katika uchumi wako na uongezeke. Kwenye biashara, kwenye sehemu yoyote, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye nini, chochote kile, Mungu anategemea mtu aliyemweka, aliyemuumba kwa mfano wake. Hajasema ndoa, amesema mtu akambariki. Haleluya. Akawafanya, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mungu anataka sehemu yoyote ambapo upo, anataka ujaze. Anapotaka kujaza, sio kujaza watoto kwamba umeambiwa uanze kuzaa watoto wafike 100. Haleluya. Anaposema kuzaa na kuongezeka na kujaza, anataka tutawale kwenye mikoa, tutawale kwenye miji, tutawale kwenye mataifa, kwamba katika eneo ambalo Mungu ametuweka, anategemea kuwe na livestock za kutosha, anategemea kuwe na biashara za kutosha. Yaani anategemea leo amekuweka Morogoro, akute umejaza biashara za kutosha, akute umejaza mifugo ya kutosha, kilimo cha kutosha, kama ni nini vya kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwanzoni nikakwambia Morogoro haiendelei. Kuna shida gani? Na kama Mungu amekuweka hapa utawale, ujaze. What are you doing? Unafanya kitu gani? Unapoteza muda. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ukisoma kwenye Biblia, Ibrahim na Rutu, hiyo ni assignment nakupa uje ukasome kwenye Biblia. Kasome Mwanzo. Ibrahim na Rutu walikuwa na mali nyingi sana. Wakati wanaondoka Kutoka pale ambapo Ibrahim babake amemwambia, Mungu amemwambia atoke kwenye taifa, kwenye nchi, aende kwenye nchi ya ahadi. Waliondoka na Lutu. Wakati wanaondoka wanafika kule walikokuwa wanatakiwa kwenda, lile eneo walilokaa Ibrahim na Lutu, vitu vyao vilikuwa ni vingi, lile eneo alikuwa tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mifugo ya Ibrahim na mifugo ya Lutu ilikuwa ni mingi kiasi kwamba ile eneo alikuwa tosha. Ibrahim akaamua kumpa Lutu, akamwambia chagua sehemu yoyote, chagua, yani kama ni mkoa au kama ni mji mwingine, chagua sehemu yoyote ili na mimi nikupishe na wewe uende. Ndio Lutu akaamua kwenda Sodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Ibrahim akaamua kubaki Kanaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu vitu walivyokuwa nazo vilikuwa ni vingi sana. Mali walizokuwa nazo zilikuwa ni nyingi sana. Lakini leo mtu kwa sababu ni single anaona yeye bado ana mamlaka ya kutawala. Yeye ana mamlaka ya kuendelea. Anategemea mimi kuendelea kwangu mpaka niingie kwenye ndoa. Na hizi ni perception nyingi za watu ambao hawako kwenye ndoa. Ndio mawazo wengi, yani mimi siwezi kuendelea wala sitaki kufanya maendeleo yoyote mpaka niingie kwenye ndoa. Anasema mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Unaelewa maana ya kuitiisha? Kuitiisha ina maana you put it, yani unaitawala, unaiweka kwenye control. Wewe ndio unakuwa mmiliki, wewe ndio unakuwa mtawala. Sasa hapa hatujaambiwa kwamba ukifika umri wa miaka 98 au umri wa miaka 55 ndio muda wako wa kufanya nini? Wa kuijaza nchi, wa kuiongeza nchi au kuitiisha nchi. Anaposema nchi kwenye Bible ya Kiingereza anamaanisha ardhi, the land. Kwamba katika sehemu ambayo Mungu amekuweka anategemea uzae, uongezeke na utiishe, uwe na utawala, uwe na umiliki, usitawaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunaenda, tutafika, tunaenda taratibu. Nataka uende na mimi taratibu taratibu, ili tuelewe sisi wa Kristo tumewekwa sehemu gani mpaka sasa hivi dunia inashindwa kutuelewa kama Wakristo. Maombi yetu ambayo tunayaomba sasa hivi, ukivunja ukibomoa na kuvuta, ni mwanaume mwanamke, lakini sio kuongezeka, sio kutawala. Kila ukiingia kwenye maombi, Baba nikumbuke katika ufalme wako, hali yangu ni mbaya, nimechoka. Hey, miemko, hisia zimebana, mayando roko yanda, utanena na kwa lugha zote, alafu mwanaume haji, mwanamke atokei, wala harufu haipo. Haleluya. Lakini umekaa hujui kama una hazina ambazo Mungu ameweka ndani yako. Hujui kama kuna treasures ambazo Mungu ameweka ndani yako. Kuna karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Kuna vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na hivi vitu sio mpaka uolewe ndio Mungu akusemeshe kwamba una karama fulani na fulani. Tunapozungumza mahali hapa, kuna watu ambao tayari Mungu ameshazungumza na nyinyi juu ya huduma, juu ya karama, juu ya makusudi yenu. Hayo makarama, hizo kusudi, hizo huduma ambazo Mungu anazungumza na wewe, unafikiri ni nini? Na Mungu anategemea nini kutoka kwako? Unalia, umetawaliwa na unajiita Mkristo.
Na unasema nampenda Yesu, nimeokoka, nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tulio ndani ya Yesu Kristo tunayafikiri yaliyo juu. Yesu alipoketi, ameketishwa mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani, sisi ni warithi pamoja na yeye. Tunafikiri kile ambacho Yesu anataka tukifanye, sio yale ambayo sisi tunataka kuyafanya. Am I talking to somebody here? Sijui kama ninazungumza na watu hapa, nisije nikawa napiga dozi kali kweli kweli. Haleluya. Ninazungumza na watu wenye hazina mahali hapa. Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bible Amplified. Naipenda. Kwenye Mwanzo hiyo Genesis 1:28 inasema and God, nataka nisome kipengele cha 28 Amplified. Genesis 1:28 inasema and God blessed. Kwenye blessed amesema granting them certain authority. Granting them certain authority. Yani kawapa mamlaka fulani. Amewabarikia. Ile kubarikiwa kwamba Mungu amembarikia huyu mtu. Kwenye hii Amplified ina tafsiri anasema granting them certain authority. Wamepewa mamlaka fulani. Hallelujah. Anasema and said to them, Mungu huyo, be fruitful, mkazae, multiply, mkaongezeke, and fill the earth, na kuijaza nchi. Anasema and subjugate. He subjugate it, anasema putting it under your power. Ile kutiisha kwamba putting everything under your power, putting everything under your control. Wewe uliye pamoja na Kristo, Yesu amesha kufa kwa ajili yako, ameweka kila kitu ndani yako, ameweka kila kitu kwenye himaya yako, kwamba wewe unatakiwa kutawala, wewe unatakiwa kutisha, putting it everything under your power. Ndio maana nikakwambia kama unaishi maisha ya shida, kama unaishi maisha ya mafungo, vifungo vifungo, wewe bado unatawaliwa. You are controlled. Kuna power nyingine inayo control. Na you are calling yourself a Christian. Siku ya mwisho utadaiwa. Yesu hafanyi kazi na watu wasiozaa. Sio Yesu huyo. Aliyeko ndani yake na yeye ndani yake, huyo atazaa sana. Neno la Mungu linasema aliye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo atazaa sana. Unasemaje ni Mkristo? Unasemaje umeokoka na Yesu yuko ndani yako alafu uzae? Usiseme kwamba sijaingia kwenye ndoa. Hajasema kwamba anayezaa mpaka aingie kwenye ndoa. Usiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutengenezea fikra, na kutengenezea ufahamu wa kutoka kwenye mawazo ya kusubiri ndoa bila kufanya chochote. Wa kusubiri ndoa ukiwa umetawaliwa. Inaweza ikafika sehemu ukajikuta umeingia kwenye ndoa isiyo ya kwako. Kwa sababu Mungu anachotegemea in your position, katika nafasi aliyokuweka, unapotawala, hapo hapo ndo yupo wa kwako, hapo hapo ndo mume wako yupo, hapo hapo ndo mke wako yupo. Yani just simple like that. Kuna muda hata haihitajiki kuvunja na kupasua. Vunja na kupasua mambo mengine. Wa kwako yuko kwenye position ya kwako. Mtu wa Mungu, kila mmoja ana ubavu wa kwake. Haleluya. Huo ubavu wa kwako, ili kujua uwe kwenye nafasi ya kwako, ndio ubavu wako utauelewa na ndio mtamechi vizuri. Usije ukaenda kwenye ubavu usiohusiana na wewe. Ubavu mweusi unaenda kwenye ubavu mweupe, hamueleweki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mpaka sasa hivi. Anasema putting it under your power and rule over, dominate The fish of the sea, bird of the air, yani vya juu vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani, and over everything living that moves upon them. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa kutawala. Mungu, yani tunapungukiwa na maarifa. Tunakosa maarifa. Alafu sasa unajua nini? Sasa hivi dunia inavyotupeleka social media. Tena sana sana singles. Unaona kwenye social media dunia inavyokupeleka kiasi kwamba unajisahau kwamba wewe una mandate. Unajisahau kwamba umepewa authority ndani yako. Umepewa power. Unajikuta muda mwingi asubuhi simu yenyewe simu ya zima wapi? Kaka yako kakununulia au dada au mama. Asubuhi na mapema. Unakutana na huyu kavaa kila kitu kiko nje, makalio ndio yanayoonekana huku juu pako wazi. Simu hiyo umeazima, umenunuliwa na bibi, umenunuliwa na mama, unaanza kusogeza, unasogeza, unasogeza. Simu sio ya kwako, unasogeza. Yaani unajikuta unaanza kutawaliwa na mapepo badala ya wewe kutawala. Haleluya. Kile kitu unachokisogeza kinaingia kwenye nafsi kuanzia miguuni. Yaani kuanzia kwenye miguu unaanza kutamani. Ukija unapandisha juu, unapandisha juu, unapandisha juu mpaka juu umeisha. Yaani ujazini kwenye hali ya kawaida kwamba uko kitandani unazini, lakini kiuhalisia au kwenye ulimwengu wa roho umezini mpaka yani umeisha. Haleluya. Ndio maana unakutana na vijana barabarani hawawazi mambo mengine, akili yani mpaka anajiona hizi simu hizi zinakufanya unachanganyikiwa, ujue unaweza ukajiona kama umeshamiliki magorofa. Na maana hamna maendeleo. Kumbe ni dada tu alikuwa amevaa manguo yaeleweki, vichupichupi vimekufanya akili imekuwa destroyed. Hauna haufikiri. Ukutana anadunda tu. Yuko vizuri yani ukimkuta anadunda tu. Aya, kavaa kijinsi chenyewe, kanunua Kariakoo vya elfu ngapi ngapi vile. Anadunda mkaka wa watu mtaani. Ukimuuliza una ardhi, anakuambia nilipewa ya urithi na babu. Ya urithi. Ya kwako. Ndio niko najipanga. Unajipanga mpaka lini? Haleluya. Unajipanga mpaka lini? Unatawaliwa. Wakaka. Mimi wanawaambia wakaka, usiingie kwenye ndoa kama huna hela, acha. Yaani usisubutu. Haleluya. Usiingie kwenye ndoa kama hauna pesa. Acha. Kama kuna mtu alikwambia ingia hata kama huna pesa mtapambana huko mbele ya safari. Mimi nakwambia Adam aliingia kwenye bustani, akalima, akafanya kila kitu, ndio Eva akaja. Wewe unaingiaje kwenye ndoa una lolote? Utaishije na huyo mtu unaweza kukaa naye? Akichukuliwa utabadilisha wangapi? Kwa nini ujipe stress? Kwa nini ujipe stress? Usiingie kwenye ndoa bado hujapata maarifa ya kutawala. Sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho wakaka mnahitaji kuinuka kweli kweli. Tena kama unasema wewe umeokoka na uko mahali hapa alafu ni mkaka, amka. Toka usingizini. Toka usingizini kabisa, amka. You have to do something. Yesu anategemea ufanye mambo mazito kwenye dunia hii.
Anategemea akili aliyo invest ndani yako, vitu alivyo invest ndani yako vianze kufanyika duniani. Lakini leo tunazunguka, hamna chochote kinachofanyika zaidi ya kuwa bodaboda. Ukimaliza chuo uzunguke na certificate zako, hamna chochote. Ukipata kazi umefungwa kwenye kazi, hamna chochote kingine ambacho unawaza zaidi ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini anasema putting it under your power. Yaani hili neno tamani uondoke nalo. Kwamba kumbe tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tuweke kila kitu under our power through Jesus who strengthen us. Kupitia Kristo anayetutia nguvu tunayaweza mambo yote. Tunaweza kuweka kila kitu kwenye control. Kuna wadada wamekuja kama wangapi? Wawili, watatu. Wanasema Mungu anawaonyesha mavazi, anawaonyesha ni namna gani ambayo wanapaswa kuja kuwa huko mbele. Wanapaswa kumiliki maviwanda makubwa makubwa. Wanapaswa kumiliki mavitu makubwa makubwa. Kwa ajili ya kudesign nguo tofauti tofauti ambazo ni nguo nzuri kwenye ufalme, nguo za stara, nguo nzuri, lakini Mungu anawapa kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wanakuja wanaomba ushauri, tukamwambia mpaka sasa hivi kuna jambo gani ambalo umefanya? Kuna nini ambacho umeshaanza? Hamna chochote mpaka sasa hizi, watumishi hamna. Tukawashauri, anza kuhakikisha unatafuta cherehani, tafuta kitu fulani, tafuta hiki, tafuta hiki, ili uwaonyesha hatua, onyesha mwanzo kwamba kile ambacho Mungu ametaka, maono nilionayo naanza kuyafanyia kazi kabla hata sijawaza chochote, kabla hata sijawaza ndoa. Nianze kusimama kwenye haya maono, nianze kusimama kwenye hivi vitu. Jamani, Joseph, Yusufu ameanza kutawala. Naomba tulia, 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 watu wa Mungu tulia. Napofundisha hapa natamani utulivu. Haleluya. Yusufu ameanza kutawala Misri akiwa yuko kwenye ndoa. Na Yusufu wakati anapewa maono na ndoto, alikuwa hajui kama maono yale yatatokea Misri. Alikuwa hajui kwamba nitakuja kuwa na power juu ya ndugu zangu, juu ya watu wote nikiwa katika taifa fulani. Yusufu alipokea maono akiwa Kanaani, ndoto yake imekuja kutimia akiwa Misri. Where are you? Amepewa ndoto na maono akiwa hajaoa wala hajategemea kuoa. Haleluya. Hebu tusome Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 mpaka nitakapokuambia taratibu. Anza na 38. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38.
Tusoma. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Unasikia? Yusufu Mungu alikuwa ameweka hazina kubwa ndani yake. Na hazina ambayo Yusufu alikuwa amewekewa, ambayo imemfanya Yusufu mpaka leo tunamsoma, moja ya hazina alikuwa amewekewa karama ya kufasiri ndoto. That is a big treasure. Hallelujah. Amepewa karama ya kufasiri ndoto, kwamba ndoto yoyote ile ambayo inamshinda mtu akimpelekea Yusufu, Yusufu anaiweza. Yeah, just simple. Sio kwamba amepewa mamilioni ya pesa, kapewa karama ya kufasiri ndoto. Na Yusufu karama ya kufasiri ndoto ndiyo imempa utawala. Karama tu, sio pesa. Hazina, treasure ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Mungu kaweka ndani yako kitu gani? Leo unang'ang'aa macho mtaani, unaombaomba pesa mpaka inafika sehemu unaanza kuomba pesa tu kila mkaka unayekutana naye barabarani. Mungu kaweka karama gani ndani yako? Anasema Farao akaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Eti roho ya Mungu ndani yake imejulikana kwa sababu ya karama ya kufasiri ndoto. Akaonekana ana Mungu kweli kweli. Karama tu ya kufasiri ndoto. Leo hii unataka kuonekana una Mungu mpaka uombe mamilioni. Unaparangana mwenyewe, jasho linakutoka, unahangaika, hamna lolote, upati chochote. It's good, ni vizuri. Lakini ni bora uhangaike sehemu sahihi. Yaani uishi kwenye mapenzi ya Mungu. It will be simple for you. Hallelujah. Anasema tu tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Na roho ya Mungu imetambulika vipi? Kwa sababu ya kufasiri ndoto. Ndoto ambayo imempa shida Farao. Ndoto ambayo imemsumbua Farao, kashindwa kulala. Anawaza ni kitu gani hiki? Lakini in a simple way Yusufu akaiweka clear. Twende mstari wa 39.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Unasikia? Anasema kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote. Yaani Mungu kamfahamisha Yusufu juu ya mambo yanayokuja kwenye taifa la watu. Alafu anasema hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Sio certificate, sio PhD, sio masters. Hamna masters hapo kwa Yusufu. Hamna PhD hapo kwa Yusufu. Ni karama ya kufasiri ndoto imempa akili. Haleluya. Anasema hapana mwenye akili. Hajasoma. Haleluya. Yaani kitu cha Mungu, hazina iliyo ndani yake ndio inayompa akili. Anasema hapana mwenye akili. Leo hii wewe unahangaika na certificate unazunguka nazo mpaka leo umepata kazi. Aya, kazi umepata, umefanya jambo gani? Na hiyo kazi uliyopata ni ya Mungu, kwamba Mungu ametaka uifanye? Kwa sababu kama ni ya Mungu lazima Mungu aweke akili kama alivyoweka kwa Yusufu. Anasema hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kumbe na hekima imetoka kwa Bwana. Sasa kuna watu ambao wanafikiri hekima ni kuzungumza kistaarabu. Yaani mtu yani unaweza kusema, huyu jamani ana hekima, mpore, mstaarabu. Dunia na vitu vyote vimeumbwa kwa hekima ya Mungu. Haleluya. The wisdom, hekima ni pana. Yusufu kwa sababu ya karama ya kufasiri ndoto tayari ameonekana ana akili na hekima. Karama tu. Kumbe hekima inaweza kutumika popote pale ambapo Mungu ameachilia hazina ndani yako. Iwe ni kwenye biashara. Mungu kaachilia hazina ndani yako inayohusiana na habari za biashara. Una hekima, una akili ya kuendesha biashara yako. Mungu atukuzwe. Uweze kutawala kama Yusufu. Umepewa kazi, una akili, una hekima ambayo Mungu ameachilia ndani yako kuweza kufanya kazi yako vizuri ili uweze kutawala kama Yusufu, ili Mungu apewe sifa kama Yusufu. Haleluya. Sisi ambao tuko kwenye agano jipya ambaye Yesu ndiye Mwokozi wetu, ina maana leo hii sisi Yesu yuko ndani yetu. Ina maana kama ni hekima, ni akili zinatakiwa ziwe in the other level. Ndio maana Biblia inasema tunapaswa kuyafikiri yaliyo juu Yesu alipo, sio kuyakimbilia. Kuyafikiri is taking knowledge from the Bible. Kupata maarifa.
Ndipo utakapoyafikiri yaliyo juu, ndipo utakapojua the character of God, sifa za Mungu ni zipi, ili uweze kutawala duniani, ili uweze kupata hekima ya kuendesha chochote ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Nasema wafanya biashara, Mungu amekupa biashara. Mungu anataka uweze na baadaye pengine na maviwanda na manini. Do you have brain? Umeshapata akili inayotoka juu? Achana na akili za kwenye pepa. Hizo za kwenye pepa hata sisi tunazo. Tunataka kuona akili ya tofauti na ya kwenye pepa. You get me? Hallelujah. Tunataka kuona akili ya tofauti na ya duniani, ili Mungu aweze kujulikana kwamba hapa hii akili sio ya kawaida. Hii akili ni level nyingine. Hii akili Mungu kahusika, sio kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, ni Bwana. Haleluya. Unaona? Yaani wenyewe neno waga. Unaona? Yaani hilo ni tatizo la vijana wengi. Vijana hawana, muulize hapo kama hata ana ardhi. Kwa wale wawili. Waulize hata kama wana ardhi wale. Waulize wanakula kwao. Kama sio kuongwa na wanawake, unaweza kukuta wanaongwa na wanawake hao. Lakini ndio hawataki kusikiliza, wanaona kama ujinga huu wa kaka. Na ndio maana sasa hivi inafika hatua wanawake they take power. Kwa sababu mnapuuzia. Mungu anaweka kitu kwa mtu, usidharau. Kila mtu amewekewa kitu tofauti tofauti kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Tunaelewana? Nakwambia anaweza akashuka hata angel sijui nani nani hapa. Na kama kitu chako kiko kwa mtu mwingine, hata ashuke malaika gani, huwezi kupokea. Na ndio maana tunapaswa kuwa na discernment, kupambanua, kutambua kwamba this come for me, hii imekuja kwangu kabisa, huyu kaletwa kwa ajili yangu kabisa. Wale ameondoka. Unaweza kukuta tena ni waimbaji. Wakija mwambie wasiimbe. Sifanyi kazi na watu wa hivyo. Kama ni waimbaji, waambie wasiimbe kabisa. Waendelee na majukumu yao. Haleluya. Sasa unajiuliza eti mtu kapewa karama ya kuimba. Yaani yeye maisha kashaona kayapatia, kwanza wanaimba hapa. Anaimba nguvu za Mungu hatuzioni. Uwepo wa Mungu wa kuvuta. Haleluya. Nini sasa? Hekima imekosekana, akili imekosekana. Huyu hapa Yusufu hajajivuta, karama tu Mungu kaachilia, katafsiri, tayari katawala. Sasa wewe hapa alafu hamna lolote. Mwambie Mungu nisaidie, unipe hekima na akili katika karama uliyoweka ndani yangu, niweze ku rule over, niweze ku put everything over power. Tunaishiishi tu mpaka inafika sehemu watu ambao hawajaokoka wanakuwa na mandate kweli kweli, wanakuwa na authority kweli kweli, alafu sisi tunajitapa eti na Yesu, na Yesu, suruali yenyewe ya 2000, una Yesu, una Yesu. Mashakatara masakata. Potelea huko wewe. Haleluya. Yesu gani wa hivyo? Yesu gani wa hivyo? Namwaibisha Yesu. Haleluya. Namwaibisha Yesu. Hazina zote zimewekwa ndani ya Kristo. Ziko kwake. Maarifa, hekima na hazina zote ziko kwake, na yeye yuko ndani yetu. Ina maana sisi tuna hazina zote. Sasa where are we? Tuko wapi? What are we doing? Tunanesa nesa mitaani tu, raba zimepinda, tunajiona si ndo mataita. Shame on us. Hallelujah.
Hapo hapo kuna dada unakuta analia, Bwana katika jina la Yesu naomba umlete. Hebu tulia, nenda fanya maisha yako wewe. Amlete tulia kwanza hapa, fanya vitu, amtengeneze kwamba asimlete. Alete utawezana naye. Bado hekima haijakaa vizuri, akili haijakaa vizuri. Usicheke hapa, nazungumza kwa pande zote. Yaani na mdada hivyo hivyo. Mkaka unakuta anavuta, baba mlete, umlete aende wapi? Tulia. Mwambie Yesu, kwa mapenzi ya kwako nataka kwanza hekima, akili, maarifa zijae ndani yangu, nianze kuoperate in this world kama ambavyo umetuagiza. Dunia ijue ya kwamba yupo Yesu kupitia mimi. Mpaka sasa hivi dunia inajua kuna kitu gani umefanya, kwamba dunia inatikisika kwamba yupo mtu, kuna kamanda moja, kuna binti moja, sijui kafufuliwa kutoka wapi, ana hazina zimekamilika ndani yake. Ukipita kushoto wigi inadondokea huko, ndio hazina yako hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamke wa Kristo. Lazima tufanye nini? Mimi niko hapa, Roho wa Bwana anashusha nondo. Kwa hiyo usije ukasema huyu mtumishi, mbona ni leo mtumishi ametuletea nini hichi? Haleluya. Nashusha nondo. Haleluya. Anasema hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yaani hii point natamani uidake. Hekima na akili zimetoka kwa Bwana, zimeachiliwa kwa Yusufu kwa sababu ya karama ya kufasiri ndoto tu. Leo hii watu wana biashara. Tumeenda Dar es Salaam pale, mtu ana biashara, hekima inakosekana, akili inakosekana, ndio maana duka linafungwa. Wewe Mungu amekupa kabisa uwezo na nini, umefungua biashara yako vizuri, unaandika vua viatu. Hekima, akili zimekosekana, unamvulishaje mteja viatu? Mkienda Uturuki mnavulishwaga viatu? Na hata kama mnavulishwa, mnawaiga Uturuki. Roho Mtakatifu hamna. Roho wa Mungu, tunaona Yusufu anaambiwa Roho wa Mungu yu ndani yake. Huyo Roho wa Mungu ambaye yuko ndani ya Yusufu, wewe unasema umeokoka, ina maana Roho wa Mungu yuko ndani yako. Umemweka wapi? Mpaka inafika sehemu unamvulisha mteja viatu. Na huku Morogoro mnavulisha nani? Kwa sababu hamkawii, si mnachukuaga mizigo wengine Dar es Salaam. Unaweza ukashangaa unafika unaona wanavua na wewe unakuja na wewe. Jamani nachafulia carpet, umeambiwa uweke carpet. Toa carpet. Wewe unanichafulia nguo, acha kuuza. Yaani usipange vizuri sasa, tusikanyage. Panga vizuri nguo zako tusikanyage. Usimvulishe mteja kiatu. Yaani mimi ni kiatu changu nimetoka nacho sehemu, nifike tu from nowhere, navua, sipajui huku, sielewi, navua eti viatu, naingia kwenye duka naacha viatu vyangu nje. Kuna usalama gani? Wachawi wengi, mambo ni mengi, alafu unanivulisha viatu. Then what? Kwa nini hekima tu zisitumike? Kwa nini akili tu zisitumike? Unamvulishaje mtu kiatu? Does it make sense? Haleluya. Sasa vitu kama hivyo vinakosekana watu kwenye biashara. Mkute sasa mwenyewe. Yaani anaona ndio dunia kisha imaliza. Duka kaivi tu. Siku ya mita ngapi tu sijui. Kwamba ni kuanzia hapa kakienda mpaka hapa, kakarudi mpaka hapa. Nguo zimejibana bana, zimejibana bana au viatu vimikoba viko. Haleluya. Sasa huyu mtu ataendelea? Unafikiri kuna kitu kitaendelea hapa? Mimi nikute unanivulisha viatu, sirudi kesho. Umepoteza mteja. Mteja akipotea, watu sijui wanajifunza wapi business. Mteja hata kama ana 500 akipotea, umepoteza pesa nyingi. Sasa hivi watu wengi wanaingia kwenye business. Sio hazina, yani sio kwamba ni karama wamepewa au ni kusudi kwamba wewe kusudi lako ni kufanya biashara fulani. Mtu anaamua tu kwamba Unajua nimetafuta kazi we, nimekosa, kwa hiyo anaamua tu kufungua duka. Ndio anatokea haya sasa, hana passion. Sio kitu chake. Mteja anakupigia simu, jibu vizuri. Unasemaje? Si nini nini nini, wewe mimi hapa ndio bosi wako. Usipokulipa wewe au li wewe. Haleluya. Unafungua duka la nini kama una hela si ufunge? Unafungua duka la nini? Si unahitaji wateja? Sasa unawakoromea kivipi? Wasiliana vizuri kuna mteja kwa hekima. Mungu anaposema mtabarikiwa na kuongezeka, baraka zinakuja unapotoa huduma vizuri. Huduma ya chakula, huduma yoyote ile, unapoitoa vizuri lazima mtu arudi. Haleluya. Jamani, ukipika chakula kieleweki, michuzi haieleweki, nirudi kufanyaje? Nirudi kufanyaje? Sijalizika. Nimekula tu basi. Sitakula, nimeshajua hapa wanapikaga michuzi hata kama ulipika kwa bahati mbaya. Haya, wapishi mlioko hapa, jifunze, kama sio karama yako nenda pembeni. Kapikie tu nyumbani huko. Sifungue vitu. Kama sio karama yako. Mtu anaamua tu kana kusomea mapishi ya keki na yeye awe anapika keki. Kesho anapika keki, ikikaa tu kidogo imeshakuwa ugali. Haleluya. Jamani, hivi vitu ni karama. Mungu anaweka karama ndani yako. Kama ni kutengeneza magari, kama ni kufanya nini, anaweka vipawa mbalimbali ndani ya mtu. Sasa usianze kwenda tu kuingilia kwenye karama za mtu mwingine. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani ukitambua karama yako, ukiishi karama yako, hekima, akili, vitu kama hivi, Roho wa Mungu anakuwa juu yako, anakuwa ndani yako, atakuongoza. Hekima, akili sio za kutafuta, sio za kuhangaika, kwa sababu unakuwa uko karibu na Mungu, unamsikiliza Bwana. Kwa hiyo Mungu anaachilia vitu ndani yako kulingana na kile alichokupatia wewe. Jamani, Yusufu alikuwa amefungwa gerezani. Kwenye gereza kuna wafungwa wengi. Sasa hao wengine wote walishindwa kufasiri ndoto. Yusufu peke yake ndo akafasiri ndoto. Ina maana ni kitu kimewekwa kwake peke yake. Ndio maana nakwambia leo usiige vitu vingine, ni vya watu wengine. Mko gerezani wengi, lakini ambaye amepewa karama ni huyu mmoja. Yaani kwenye business mko wengi mmekusanyana, mwenye karama ni huyu. Sasa wengine mnaanza kutuvurisha viatu. Sio ya kwako, funga duka. Kafanya vitu vinavyokuhusu. Kama una uhakika umeitwa, basi mtafute Bwana, rudi magotini. Tafuta hekima na akili ya kuendesha biashara yako. Jamani, kwenye biashara yoyote ile. Hapa nimeongelea wadada, lakini biashara yoyote ile. Na ndio maana ninasema Wakristo sijui tunapata shida gani. Kwa sababu unakuta vitu kama hivi vinafanyika kwenye maduka ya Wakristo. Nenda kwenye maduka ya Waarabu, haukuti vitu vya kuvurushana maviatu. Nenda kwenye maduka ya Wahindi, haukuti habari za kuvurushana viatu. Kwanza unapokewa vizuri. Juzi tulikuwa tumepita kwenye duka la Wahindi. Tulikuwa sijui wapi, Arusha nafikiri. Duka la Wahindi. Yaani ametupokea vizuri yule Mhindi. Karibuni, njooni. Tukanunua vitu. Akasema chukueni na hizi za nani? Yani kama bonus, tunatoa bonus. Sasa tukasema hivi tutaenda kuwapa watoto wetu. Sasa tumepewa watoto wawili. Tukamwambia unaweza kupata kamoja. Akatupa kamoja, zikawa tatu. Angekuwa ni Mwafrika. Zimehesabiwa. Yani ni amnaga hekima. Haleluya. Vitu vidogo tu kama hivyo, very simple, vinakufanya duka linafilisika. Unaweza ukapiga na kuvunja na kukata, na sisi mnatusumbua, mtumishi, duka langu limefilisika. Wewe tafuta hekima na akili. Sivunje, usipakatekate. Unakatakata nini? Akili na hekima imekosekana ndani yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Yes. Yaani kuna vitu vidogo tu, hekima tu.
Sasa kama Mungu ameumba vitu vyote kwa hekima, kwa hiyo ina maana kama uumbaji ni hekima imetumika, kwa hiyo kumbe na uwezo wa kufanya operation yoyote kwa kutumia hekima iliyoachiliwa ndani yangu. Sasa ili hii hekima itumike, ni nini kifanyike? Ni lazima nimtafute Bwana, ni lazima nikae na Mungu karibu. Tunaona Yusufu hajafanya vitu vingine vibaya toka ameanza safari yake, akiwa gerezani, akiwa wapi, Yusufu mpaka anakimbia, anamkimbia yule mama kwa Potifa. Haleluya. Hajataka kabisa kuharibu sifa yake ya kumcha Bwana. Alikuwa na Mungu kwenye mikiki yote, alitembea na Bwana kwenye safari yake yote. Ndio maana tunaona leo anasifiwa. Roho ya Mungu yuko ndani yake, hekima na akili, hakuna aliye na kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunapaswa kuiona hekima katika kazi zetu, katika biashara, makazini. Huwa nawaambia hata wale wanaofanya kazi kwenye maserikali, unatumia muda yani kujibu tu swali kidogo mpaka unywe chai. Umefika saa 4 tena wale masijara wale mnaosomea usijara nyinyi. Dada, naomba kuonana na bosi. Unasemaje? Wewe masijara tu ndugu yangu. Mimi nakwambia ni wewe ni masijara tu. Sio kwamba umeshaanza hata kuoperate kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Yaani hapo kinachotumika ni kacheti kako, sio hekima na akili ya kimbingu inayotumika hapo, kwamba tukuone kwamba wow, this is God, kwamba kuna karama ambayo imeachiliwa hapo. Sasa ka kikombe kenyewe hako umetoka nako nyumbani ka 2500 unaturingishia Unasemaje jamani? Vitu vidogo tu, hekima na akili inakosekana. Mteja huyu hapo anataka kuonana na mtu, ongea naye kistaarabu, achana na vitu. Ukiacha kupiga pafu moja la chai kwa dakika moja, unapungukiwa na nini? Sana sana ndio maana mnanenepeana, matumbo yanavimba juu, kwa sababu hekima zinakosekana, akili zinakosekana. Mtu unakuta ni mdada yuko tu vizuri, unaona kwa sababu stress, yani vitu vingine, unakosa mme, unakosa mke, kwa sababu tumbo kwa sababu ya kunywa kunywa chai kila muda, hekima na akili inakosekana. Sio muda wa kunywa chai wewe. Kuna mtu unazungumza naye wewe. Jamani, katika hali ya kawaida mtu mnazungumza alafu anywe chai, si unaona kama anakupuuzia? Si unaona kama ni dharau hii, huyu mbona kama ananidharau? Yaani mimi nakuja ofisini. Ofisini ni sehemu ambayo inaonekana inajulikana kama ni ya heshima. Nataka naamini kwamba nikija hapa nitakuwa served vizuri, yani nitapata huduma nzuri. Nakutana na kikombe cha chai kinaingia mdomoni. Baadaye nikutane na huduma nzuri. Kwanza sikutegemea kukutana na kikombe cha chai ofisini. Kwani mnanywa chai ofisini? Sio mna sehemu yenu ya kunywa chai. Sasa kikombe cha chai kinatafuta nini? Ndio maana mnaharibu kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tusome mstari wa 40.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Huyu ni Farao anamwambia, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Ina maana tayari Yusufu huyu hapa. Kama ni kwenye taifa la Tanzania, amka tu, umemtafsiria ndoto rahisi. Yaani leo umepewa karama ya kufasiri, alafu ukamfasiria ndoto rahisi. Kesho unahamishiwa vizigo vyako vyote. Unaambiwa kuanzia leo wewe ni waziri mkuu, wewe ni makamu wa rais. Chochote utakachozungumza wewe, taifa linatakiwa likusikilize. Just simple. Katawala Yusufu kwa staili hiyo rahisi. Ninakwambia sisi ambao Kristo yuko ndani yetu tuna hazina zaidi ya Yusufu, tunatakiwa kutawala zaidi ya Yusufu. Mayanda Ramasando. Haleluya.
Sijui kama nakuzungumza na watu ambao wananielewa hapa. Yaani sasa hivi mimi akili yangu, yaani sijui nifanyaje, Mungu nisaidie. Nisaidie. Kiukweli, yaani ninatamani kuona nikuzungumza na watu ambao yaani akili zao zimeshaamka, yaani mimi tukitoka hapa anawaza vitu vikubwa ndani yake, anawaza mambo makubwa ndani yake. Haleluya. Niambie, umeteseka kwa muda mrefu, umepata shida kwa muda mrefu. Leo Yesu anakutaka, anakuambia kuna karama nimeweka ndani yako, kuna vipawa nimeweka ndani yako, kuna hazina nimeweka ndani zako, ambazo hazina hizi zinakupa kutawala wewe, zinakupa kumiliki wewe, zinakupa nguvu ya kutawala sehemu niliyokuweka. Lakini bado uko na stress, bado uko unawaza ndoa. Yaani nakwambia tunapotoka hapa kuna wengine eti watatoka tu bado na akili zinawaza nini? Ndoa. Wewe tusome mpaka mwisho tuelewe, si ndio? Labda mwingine anaweza kusema kuanzia leo yani kitaeleweka mbele ya safari. Anasema mstari wa 41 tusome.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Endelea.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Unasikia? Haleluya. Anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Kapewa kutawala tayari. Alafu anamwambia Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. From gerezani mpaka ikulu. Simple like that. Yusufu alitoka wapi? Alikuwa wapi?
Gerezani.
Alikuwa gerezani. Kasome hii nani Mwanzo 41 yote. Tatizo ni maarifa tu kidogo. Yusufu alikuwa gerezani. Wale wanyoshaji na nani mnyoshaji na waoshaji wale aliotafsiria ndoto. Yule mmoja ndio aliyempa Farao kumwambia kwamba kuna mtu yuko gerezani, alinisaidia mimi kutafsiri ndoto na ikatimia. Yusufu akaitwa akaja kutafsiri ndoto. Yusufu akatolewa gerezani akawa tayari amemiliki na kutawala kwenye taifa la Misri. Yaani maono yake yakatimia kwa namna hiyo. Vision yake aliyoiona akiwa na miaka 17, akiwa na miaka 17, yes. No. Ikatimia kwa namna hiyo. Akatolewa gerezani akaenda kuwa kiongozi kwenye taifa la Misri. Kirahisi tu. Sasa sisi leo mpaka uvutane. Navuruga, navusha, nakatakata, napasua, navunja, naharibu. Unaharibu nini? Utaharibu na vya kwako. Haleluya. Unaweza ukajikuta unaharibu na vya kwako. Sio kwamba uruhusiwi kuvunja na kukata, lakini angalia wakati unavunja na unakata, unavunja sehemu sahihi, unakata vitu sahihi. Kwa sababu vitu vingine ni hekima, akili, Roho wa Mungu awe ndani yetu. Tuwe na mahusiano na Mungu. Akatiwa mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akavishwa mavazi ya kitani nzuri. Yaani ametoka akatolewa mavazi ya kwenye ya gerezani, yale mavazi ya kifungo yale akavuliwa, akaenda akavishwa mavazi kama ya kifalme na dhahabu juu. Unasikia, ukisikia Yesu anasema anawatoa watu mavumbini, anawatoa watu jaani na kuwapandisha juu, ndio hivi. Haijalishi uko kwenye mazingira namna gani, tambua tu kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako na anza kuifanyia kazi right away. Haleluya.